Kufuatia hivi karibuni mkuu wa mkoa wa Morogoro Dr. Stephen Kebwe kuitisha kikao cha tathmini na maandalizi ya maonyesho ya wakulima ya Nane Nane kitaifa katika kanda ya Mashariki, mkuu wa mkoa wa Mtwara Halima Dendego ambaye ni mwenyekiti mwenza wa maonyesho kanda ya Kusini inayojumuisha mikoa ya Lindi na Mtwara amewatoa hofu washiriki kwa kusisitiza uwepo wa shughuli hizo kitaifa kanda ya Kusini mwaka huu. Taarifa ya Abdulaziz Ahmed inasomwa hapa studio.
Akizungumza na waandishi wa habari, mkuu wa mkoa wa Mtwara Halima Dendego amewatoa hofu washiriki pamoja na wananchi wa mikoa ya Lindi na Mtwara kuanza maandalizi ya ushiriki kufuatia mikoa hiyo kupokea barua ya kuthibitishwa kufanyika kwa maonyesho hayo ya kitaifa mwaka huu. Kupokelewa kwa barua hiyo, tayari vikao vya kamati ya maandalizi vimeanza ili kutoa fursa kwa jamii kujihusisha kwa pamoja na wadau wengine na taasisi za serikali na mashirika ya umma kushiriki ili kukuza uchumi kupitia kilimo katika viwanja vya Ngongo manispaa ya Lindi.
Kwa sisi wanakusini, hususan mkoa wa Lindi na Mtwara, tulipewa upendeleo mkubwa kwa maana ya kutufungua na sisi tuweze kufanana na wenzetu ambao walianza kufanya maadhimisho haya kitaifa. Na mwaka huu tena maadhimisho haya tumeshapata barua rasmi yatafanyika kitaifa katika kanda yetu ya kusini katika viwanja vya Ngongo pale Lindi. Kwa hiyo kubwa, bado katika kiwanja chetu kile tuna changamoto, kuna wananchi walichukua maeneo au taasisi hawajamalizia, wanafanya uwanja wetu haonekani kama nadhifu. Kwa hiyo wachukue hatua sasa kwamba wana uhakika tunaendelea na shughuli, waende wakamalizie vile viporo vilivyobaki.
Sherehe za maonyesho ya kilimo Nane Nane hufanyika kwa lengo la kuwakutanisha wakulima, wafugaji na wavuvi kwa kuwaelimisha watazamaji na hasa wakulima, wafugaji na wavuvi kujifunza na kupata uzoefu wa teknolojia na mbinu zinazotumika kuongeza uzalishaji katika eneo la kilimo, mifugo na uvuvi. Katika maonyesho hayo mambo muhimu hutawala, ikiwa ni pamoja na kuonyesha mazao mbalimbali sambamba na mifugo mbalimbali kwenye mabanda. Saidi Kilumanga, Channel 10.